Info Channel. Subscribe now.
Sasa mwaka mzima vifaa, ngoja niwaonyeshe. Umeme umeongezeka uzalishaji, si ndio? Extension ya mahitaji ya umeme imeongezeka. Tumetoka 1470 na 10 pale megawatt tumeenda 1800. Wateja waliounganishwa na TANESCO sasa hivi ni wengi. Influx ya matatizo yanatokea. Sasa hivi tunafanya matengenezo makubwa Dar es Salaam hapa kwa mfano. Tumebadilisha transformer Kinyerezi, tumetoa zile ndogo tumeweka kubwa, Gongo la Mboto, Mbagala, Dege, kote kule tunabadilisha conductor, tunabadilisha mahali ambapo wakati fulani umeme utazimwa, wananchi watakosa umeme, wanatakiwa wakutane na mtu wa kuwapokea atakayewaambia hiyo taarifa ni kituo hiki. Hiki kituo hamfanyi kazi yenu. Unajua toll free mlipewa lini? Mwaka jana mwezi wa ngapi? Yule bwana wa TCRA yuko. Ameshafika. Naomba simu yako. Kutana na mtu wa kuwafanya kila wakati. Niliwaambia TANESCO hamwezi kulala. Sikuwahi kuambia hivyo. Mmeanza kulala. Mmezoea kazi, mmezoea matatizo. Mwaka mzima matatizo tunarudi nyuma. Mimi siwezi kukubali hiyo biashara. Labda niwaambie. Siwezi kukubali hiyo biashara ya kufika mahali tukazoea matatizo. Utakuja kuniambia 99%. Mimi mwenyewe baada ya muda simu haiko hewani. Haiko hewani. Maelezo ni rahisi tu, hitilafu ya namba yetu ya simu, simple as such. Haiwezekani. Hii ni utility kubwa inayotakiwa kuwa sehemu ya uchumi wa nchi hii. Haiwezekani, yani haiwezekani. Toll free mwaka mzima hakuna aliyefanya budget. Basi niambie ni shilingi ngapi mzee toka mlikubaliana? Yaani budget yake ni bilioni ngapi kupata hiyo namba?
Kwa mwezi ni
Haina shida, milioni 200 kwa wateja unaohudumia wote ni kiasi gani hicho? Hivi mnajua uzuri wa huduma unaanzia kwa mpokeaji wa huduma. Ukienda hotelini, mapokezi wa pale ana determine hiyo hoteli na service gani. Mtu anapopiga simu anajua seriousness ya TANESCO kwa simu anayopiga hapo. Leo haipatikani. Nikimpigia manager wa mkoa nikamwambia kuna tatizo mahali fulani, ndani ya muda mfupi amesharekebisha. Actually mimi nawaamini mameneja wangu wa mikoa kuliko nyie hapa. Sasa hatuwezi kukubali bwana mwaka mmoja. Sio jambo lenyewe linabaki vile vile. Tafuteni uongozi mpya mweke hapa. Nipate hiyo taarifa in a week time. Nataka hapa pasukwe upya. Pasuko upya, nataka nione wananchi wanahudumiwa. Basi nimemaliza kuambia.
2436 mpaka sasa siku ya leo, simu ambazo zimeweza kuatendiwa 2429, lakini hapa kuna simu ambazo zilidondoka kwa sababu mbalimbali, na vile vile kama unavyoona hapa tuna waiting calls. Kwa ujumla performance ya kituo ufanisi wake ni asilimia 98.9. Na vile vile pale chini tunaona kuna agent 63 ambao wako sasa hivi kwenye mfumo wa kuhudumia wateja, na hapa ni simu ambazo zinasubiri kupokelewa kwa watoa huduma 15, na lakini hapa pia ni pale ambapo kuna breaks mbalimbali kama member na kadhalika. Kwa ujumla performance ya kituo mpaka sasa ni asilimia 98.9. Lakini mheshimiwa, ulipotembelea mara ya mwisho mwaka jana mwezi wa 4, kuna maelekezo ambayo ulikuwa umetoa ambayo ningependa kukupa taarifa ya utekelezaji wake. Kwanza kabisa kituo kwa ujumla kimeweza kuongeza ufanisi wa upokeaji wa simu. Mwaka jana tulikuwa asilimia 73 kwa ujumla hapa kwenye dashboard, lakini mpaka kufikia Disemba 2024 tumeweza kufika asilimia 82. Kwa hiyo ufanisi wa kituo kwa ujumla umeongezeka. Lakini pia kwa upande wa tiketi ambazo zilikuwa zimefunguliwa katika kipindi cha Julai mpaka Disemba, tumeweza ku maintain katika hizi robo mwaka mbili kuweza kuwafikia wateja asilimia 99, kwa maana ya kwamba muda wa kuhudumia wateja umekuwa ndani ya masaa 4.
Wakati ule nimekuja hapa mwezi wa 4, wewe ulikuwepo? Aliyekuwepo ni nani? Aliyekuwepo. Wewe ulikuwepo. Tulizungumza kuwa na namba. Hii namba si mtu akipiga analipia. Tulikubalianaje?
Kubaliana tufanye tuangalie jinsi ya kufanya kupata namba za toll free.
Toll free imefikia wapi?
Tumeshafanya upembuzi kwa sababu mpaka tulipofikia sasa hivi
Sikiliza bwana, acha kuniambia upembuzi. Upembuzi ni kitu gani? Toll free inahitaji upembuzi gani?
tunatakiwa tu kwa hiyo kuna budget ambayo tunayo.
Sawa. Zinazohusiana na mambo ya toll free. Mnapewa namba special. Namba mlishapewa, hamjapewa?
Namba tumepewa
Kwa nini haifanyi kazi?
na mheshimiwa, ushauri ambao walikuwa wanatoa
Ushauri gani? Yaani hili jambo mimi nimelizungumza mwaka jana mwezi wa 4. Hivi unafikiri nimekuja hapa sijafanya homework yangu? Yaani nitoke huko nije tu hapa sijafanya homework yangu. La pili, hebu niambie wewe deep in you, malalamiko ya wateja yameongezeka hayajaongezeka kwa kipindi hiki ya kutokuhudumiwa na kituo? Kwa nini yameongezeka wakati anatakiwa kupungua? Tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka jana. Na wameshafanya nini so far? Wao walikuja kuomba namba, hawajafanya hata communication na service provider. Mwaka wa jana mwezi wa 4. Na bado hapa mnasema kuna mkuu wa kitengo anayehusika na call center. Hivi mnajua wananchi wanavyoumia wanapopiga simu alafu hiyo simu it goes unattended. Yaani mtu amepiga simu, kwanza amekatwa hela yake. Unajua anakatwa hela akipiga simu. Anakatwa hela yake. Alafu mmoja
Gangana's Info Channel. Subscribe now.